Mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kujihusisha na vitendo vya kuwanywesha dawa za kulevya wanawake na kisha kuwabaka. Mtu huyo inasemekana amefanya matukio hayo katika wilaya za Nyamagana, Ilemela na Magu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Jonathan Shana amesema
Anaitwa Kennedy John Oboro, umri wake miaka 35. Huyu ni Mjaluo, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitendo vya kuwaragai na kuwabaka mabinti kwa kuwapa madawa ya kulevya aina ya Lorivan 2 pamoja na Lawrence Palm. Madaktari wametuambia kwamba madawa haya kwa mara nyingi au mara zote hutumika kuwapa wagonjwa wenye ugonjwa wa kichaa ili kuwatuliza. Bwana huyu amekuwa akiwahadaa wadada hawa kwa kuwanunulia vinywaji mbalimbali, na baada ya kuwanunulia vinywaji amekuwa akidondosha vidonge hivi na kuwalevya, na baada ya kuwalevya amekuwa akiwatendea vitendo vya kuwabaka na kufanya vitendo kinyume na maumbile na kisha kuwaibia mali zao. Amekiri kufanya vitendo hivi katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, Dar es Salaam na Arusha. Naomba niseme kwa dhati, wajaribu huko, lakini Mwanza wataingia na hawatatoka. Wao wakibipu, sisi tunapiga.
Katika tukio lingine linalohusisha kukamatwa kwa Amos Januari akijihusisha na usafirishaji wa mirungi, Kamanda Shana ameeleza.
Tulishasema tutawafuatilia wale wote wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya mahala popote walipo. Watu wanasema akikimbia juu msubiri chini. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, ukipanda juu tutakufuata huko huko kwa nyani style. Ukijificha kwenye nyumba au kwenye magari tutakufuata kwa nusanusa, dog style. Ukiingia kwenye pango tutakufuata huko huko kwa snake style. Mtuhumiwa huyu tumemkamata akiwa na mirungi yenye uzito wa kilo 12. Anaitwa Amos Januari. Huyu ni Mkuria, miaka 24 na ni mkazi wa Nyasirori, Musoma vijijini. Haya ni madawa ya kulevya, yanaharibu watoto wetu, yanaharibu wazazi wetu. Unapoyatumia, ile adhima yetu ya hapa kazi tu, kazi haitafanyika kwa kutumia madawa ya kulevya. Lakini pia yanaharibu ubongo, ambapo watumiaji wa madawa kama haya baadaye wanakuwa wahalifu wakubwa. Niwaonye wale wote wanaofanya biashara za madawa ya kulevya, ni vema sasa waache, watafute shughuli halali. Narudia, shughuli halali, vinginevyo wataacha wazazi wao na ukiwa, watoto wake, wake zao na jamii nzima inayowategemea.
Wakati huo huo, Kamanda Shana akazungumzia pia tukio la kukamatwa kwa mwanamke mmoja aliyekutwa na funguo bandia.
Katika misako tunayoendelea nayo ya nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, tumemkamata dada mmoja anayeitwa Sonia Fanuel, umri wake miaka 20, kabila yake Msukuma, maeneo ya Kirumba, eneo la Nyegezi, mtaa wa California. Dada huyu kwa kutumia usichana wake na urembo wake amekuwa akifungua vyumba vya hoteli, amekuwa akifungua majumba ya watu mbalimbali na kuwaibia mali mbalimbali, huku akijisheheneza kwamba ni mcha Mungu kweli kweli. Baada ya kufanya mtego, tumekamata akiwa amefungua nyumba ya dada Ruthi Sumari na kufanikiwa kuiba shilingi za Kitanzania milioni 5. Baada ya kufungua kwa kutumia master key, akaimba tena katika chumba cha dada mmoja anaitwa Esther Isaac, aliiba 200,000. Lakini pia amekuwa akifanya vitendo hivi kwa muda mrefu. Wao wanasema za mwizi ni 40. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza hatusubiri siku 40. Unaiba hapo hapo, bandika bandua.
Mimi ni Edmond Ruta